Robina, ulikuwa unasema sio lazima umpanguze, sio lazima umoshe, unaweza mpanguza.
Yes, kabisa kabisa. Na
Na pia unaangalia hali ya hewa iko vipi.
unaangalia hali ya hewa iko vipi, na mtoto kama ni anaweza kuwa katika pitapita zake akizaliwa anaweza kuwa mchafu sana. Panguza tu mahali ambapo unaona uchafu. Kisha ikifikia wakati wa kumtumbukiza kwenye maji, hakikisha kwamba unaanza na sehemu ambazo ni ziko urgent. Unaona kama macho, unachukua pieces za pamba ambazo umeroll kama mpira, unapanguza jicho moja, unatupa pamba, unapanguza jicho lingine, unatupa pamba. Unaangalia, unaosha nywele zake na wakati huo unahakikisha kwamba mtoto umemshika vizuri ili asiweze kuteleza kutoka kwenye mkono. Manake kumbuka, huyu ni mtoto mchanga, pengine kwa wakati mwingine hujaweza kushika mtoto tena. Kwa hivyo unahakikisha kwamba mkono wako wa kushoto umeshikilia mtoto, okay? Umepita kwa nyuma ya shingo na ukasupport mkono mmoja, ili wakati unaendelea kumwosha mtoto asije akateleza akaanguka.
Mkono. Ehe.
Kisha unatumia kitambaa ambacho ni soft, unapanguza mtoto polepole pole. Ukiangalia sehemu ambazo ziko na ngozi imeshikana, sehemu kama chini ya mkono, sehemu kama sehemu nyeti, sehemu za private, unahakikisha kwamba umeosha pole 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 pole, ili usije ukawa unasugua mtoto ukamuumiza ngozi. Manake wamama wengi ambao wanashika mtoto kwa mara ya kwanza wako na ule uoga. Hivi ukishamuosha mtoto polepole, unahakikisha kwamba una support yeye tena na kumpindua. Taking note, yani unatilia maanani kwamba usije ukakunja mtoto shingo ama ukamuumiza. Kisha pia unampindua, unamwosha sehemu ya nyuma na unamsupport vizuri tena, unampindua na unamweka katika nguo ambayo iko warm, unamkausha. Na kumkausha si kama, kumbuka huyu ni mtoto, si mtu mzima mwenye utasugua.
Cheru, hebu nieleze kwako ilikuwa vipi kwa kuosha mtoto, changamoto ulipitia?
Unaona? Si, unamkausha pole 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 pole
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana, lakini nilikuwa na msichana wa kazi alikuwa amekomaa. So yeye ndo alikuwa ananisaidia vile unamwosha, vile tumeelezewa na Robina. So after one week nikajua. Yeah, nikaweza kufanya hivyo peke yangu.
Ukaweza kujua. Aha. Na Robina, hapo kwa kumwosha mtoto, kwa mfano labda uko hapa Nairobi, wengi wanatumia heaters, ile room hiyo ina joto.
Yes.
Kama ni huko nyumbani unaweza amua tu chumba kimoja unakifunga kinapata joto. Utumizi wa heater ni sawa?
Ni muhimu kuweka ile room ikiwa warm. Kile ambacho utatumia might not be, yani haitakuwa hoja sana, but uhakikishe kwamba hiyo room iko na hewa ambayo inapita kutoka mlango mmoja ama dirisha na kutokea pande nyingine. Circulation ya hiyo hewa iwe iko sawa na hiyo room iko warm.
Na nguo zake sasa unakuwa umeshatayarisha kila kitu.
Unakuwa umejitayarisha kwanza kabla uanze kumtoa mtoto nguo. Yes.
Si umemweka mtoto kwa maji ukamwacha hapo, unakimbia, wow, nimesahau sijui nini, hivyo haifai, maanake mtoto anaweza zama.
Ndio unakimbia kutafuta kitambaa. Kweli kabisa kabisa.
Susan anacheka, sijui umeshapitia hayo. Kuna wakati ulikuwa umesahau.
Umesahau mafuta huko unakimbilia.
Unakimbilia na unakuja. Inafaa kabla hujaanza kumwosha mtoto unaweka kama ni mafuta, kama ni ile pamba ama napi yake, nguo zake, kila kitu kinakuwa tayari. Kupima maji tumesema unapima
Unatumia
ni sehemu hii,
sehemu hii ya mkono na sio
Mkono.
ni kiganja, vidole.
Vidole ama
Kwa nini? Kwa kawaida mama huwa tunatumia mkono, hata kila mtu huwa anatumia mkono kwa mambo mengi, kupika.
Kupika.
Kwa hivyo hii sehemu ya mkono iko exposed kwa joto jingi, kwa joto jingi.
Imezoea joto.
Sababu ambayo tunatumia sehemu huu ya mkono ni kwa sababu hapo mahali huwa hapapatani na joto jingi kwa wakati mwingi. Kwa hivyo ukitumia kutest ama kujaribu yale maji ikiwa yako comfortable na wewe, then kwa mtoto pia yatakuwa sawa. Jambo ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba mtoto anakusikia. Wakati unamuosha, muimbie, ongea na yeye ili aweze kuzoea yale mazingira ya maji na mtoto aweze kuenjoy ama kufurahia hili jambo la kuoga.
Aha. Na kabla tujasonga mbele, kuoga ama kumwosha mtoto asubuhi, jioni, mchana, maanake kuna wale ambao watakuambia asubuhi ndo umnyonyeshe alale, wengine watakwambia mwoshe jioni ndo aweze kulala vizuri.
Wakati tulianza tulikubaliana kwamba ni muhimu mama kuchagua mhuduma wa afya ambaye anaamini na ili aweze kumfuatilia. And that is why Tunza Mama wako hapa na wauguzi wengine ambao wamehitimu wataweza kukuelekeza with the right information. Manake walimu ni wengi kule nje, walimu ni wengi sana. Kwa hivyo chagua hospitali ambayo unajua imeidhinika ama imeidhinishwa na mwelekezi ama mwalimu ambaye atatembea na wewe katika hii safari. Jambo lolote ambalo huna hakika, thibitisha na muuguzi.
Na hivyo basi hapo mtaweza kuamua nyinyi wawili kuketi na kusema kama ni vizuri kumwosha asubuhi.
Kukubaliana inategemea na hali ya anga. Again tunasema kuosha mtoto si hali ya dharura, bado tunarudi pale.
Si mtu wa mjengo. Na Mjuri, ataka tuje kwako kuhusu kunyonyesha mtoto. Hapo pale kunakuwa na changamoto sana, maanake umetoka hospitali mara hata haujui hata umwanze kumnyonyesha vipi, kama utamshikaje, unapaswa uketi vipi. Tuzungumzie hayo. Na wanasema wanapendekeza kwamba umnyonyeshe mtoto kwa miezi 6, ile exclusive breastfeeding, lakini si kila mtu ambaye ako na maziwa ya kutosha. Iwapo sina maziwa ya kutosha itakuwa vipi? Na unaweza mchukua tu mtoto pia utuonyeshe mfano. Susan naona amefika hapo na mtoto. Mwanzo tu kabisa, Susan na Judith, mlifanya exclusive breastfeeding?
Ndio.
Aha.
Niliacha venye nirudi kazini niliacha.
Akiwa mtoto akiwa na miezi mingapi?
Akiwa na miezi 4.
4. Kwa nini?
Kwa sababu kazi ni kuna changamoto. Na ukirudi sometimes ukirudi kazini unapata una maziwa, unapata pia during breastfeeding kulikuwanga na cracked nipples, kulikuwanga na nerve haishikani vizuri. Hospitali walisaidia sana kunionyesha venye ku breastfeed mtoto. Lakini nadhani kunafaa kuwa na masomo zaidi mambo ya breastfeeding. Tunajua sana mambo ya kuzaa, tunajua sana mambo ya kulea mtoto, lakini breastfeeding ni wamama wengi sana wanasafa, hawajui ni nini wanafaa kufanya kama hawana maziwa na kama kuna cracked nipples nini inafanyika. Kwa hivyo masomo ni muhimu sana.
Na kabla hujarejea kazini ulikuwa umepump ile maziwa?
Nilikuwa nimepump maziwa pia. Nilikuwa natumia pump, lakini ukirudi kazini alafu unaanza kupump unapata hewa. Na mtoto anangoja chakula, utafanya nini? Utafanya nini?
Naam, tupeleke kwa kuanzia kwa kunyonyesha.
Sawa. Kwanza kunyonyesha ndio pendekezo la WHO yenye inatakana kila mtoto akizaliwa for the first 6 months umnyonyeshe peke yake. Hiyo ni kwa sababu iko na uzuri wake. Tunajua ile maziwa ya kwanza colostrum iko na immunity mzuri sana. So hiyo masomo yote unaipata wakati unaendelea kuenda clinic. Hata ukisoma vile umesema Google Mom unaweza pata.
Na maziwa pia inamsaidia mtoto dhidi ya magonjwa,
Magonjwa, na ni rahisi, huhitaji kununua. Ni very cheap na iko kwa correct temperatures. Then easily inasiagika haraka kwa utumbo wa mtoto. Iko friendly na tumbo ya mtoto. Kwa hiyo age ako. So ni vizuri uweze kunyonyesha peke yake for the first 6 months ikiwezekana. Kwanza mimi mtoto wangu wa kwanza si kunyonyesha for 6 months. But baada ya kusoma wa pili nikapata twins, na twins nikanyonyesha for 6 months bila kupatia chochote.
Bila kupatia chochote.
Bila kupatia chochote.
Wa kwanza mbona hukunyonyesha for 6 months?
Maybe hakukuwa na information ya kutosha. Kwa mfano pia first time mother unakuwa una changamoto kidogo.
Lakini sasa ukapata kwamba nini kuhusu jinsi
Lakini, yes, nikajua uzuri zaidi wa kunyonyesha, kuwa kweli kumbe mtoto akinyonya anakuwa na uzuri zaidi kwa maisha. So nikasema I must do this.
Na sasa kama ulizungumzia hapo uko na pacha, ukakuwa una express.
This time. Yes. Nikakuwa na bahati kwa sababu nilipata muda zaidi wa kukaa nao kabla nirudi kazini.
Kabla hujarudi kazini. Sasa wote wakakuwa
Saa zote nanyonyesha.
Nanyonyesha.
So,
Jambo la kwanza kunyonyesha titi, kuna ile sehemu nyeusi.
yes. Yes. Naweza pata.
Yes, wamama wengi mara ya kwanza hawajui kunyonyesha vizuri kwa sababu ya positioning. Okay? So ni vizuri kwanza ushikilie mtoto umgeuze karibu sana na tumbo yake na ya mama iweze kushikana. Ndio kwa maana tumesema zile nguo lazima zisikuwe nyingi sana. Kwa sababu saa zile anakaa hiyo position ndio anafikia
Matiti vizuri.
matiti vizuri. Okay?
We mama pia mwenyewe umeketi vizuri.
Umekaa comfortable. Don't follow. Usifuate mtoto. Hivyo unafaa ukae umerelax kwa sababu kunyonyesha ni kitu rahisi sana ukiwa umerelax, umejua sasa mimi nataka kunyonyesha, so uko tayari. So una relax vizuri kwa sababu kila wakati ukiendelea kufuata mtoto unaendelea pia kuumia mgongo, mgongo inauma, na ukumbuke hii ni kitu utafanya mchana mpaka usiku.
Mpaka usiku.
So vizuri ukae kwa kiti comfortable, kuwezekana isikuwe kiti imelala hivyo, ikuwe straight.
Ikuwe straight.
Hata kwa kitanda ukikaa uhakikishe umekaa mwisho wa kitanda.
Kitanda.
Yes. Then mkono wako huu lazima ufike chini ya makalio ya mtoto ndio uweze hata kumpull haraka. Ukiwa na cesarean, kama umefanyiwa cesarean kwa mfano, unaweza jisupport hata na pillow so that mtoto aweze kukufikia. Then kichwa ya mtoto ikue hapo. Then uwekelee mtoto
Kwa titi.
kwa titi. So mtoto kushikilia titi hafai kushikilia nipple. Akishika nipple peke yake itaanza kukatika.
Ndio unakuwa na ile kama ilivyokuwa nayo cracked nipples.
Ndio unakuwa na hiyo cracked nipple kwa sababu hajashikilia hii nyonyo vizuri.
Sehemu yote nyeusi.
Sehemu nyeusi. Hii ya chini inafaa aishikilie nyingi kushinda ya juu.
Ya juu.
Okay? Then mdomo wake inakuwa wide open kabisa. Hii lip ya chini inakuwa chini.
Inakuwa chini.
Then unasikia ana yes, hufai kuona mdomo, utajua mtoto hajashikilia vizuri.
Inafaa ikuwe vipi?
Inafaa tu zikuwe round vizuri. It means ana struggle.
Kwa sababu titi limejaza mdomo.
Yes.
Ile area ya black imeshikwa na mdomo.
Mimi nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa na time analia tu wa yote ndani, tunamaliza hiyo story.
So akikuwa hapo na mama umerelax. So as long as ameshikilia hii nyeusi vizuri na hii nipple iko ndani, then utasikia tu anameza, hautasikia ile sauti ya ukisikia hiyo sauti ya jua pia mtoto hajashika titi vizuri.
Titi vizuri.
Na riski ya hiyo ni kwamba mtoto anameza hewa na kwa hivyo ataanza kuwa na shida na tumbo.
Okay. Yes. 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 Pia maziwa ya mama yako sana kwa hii nyeusi. Part nyeusi ndio maziwa za mama zinapatikana, sio kwa hii nipple.
Ziko, aha. Aha.
So akiweza kushikilia hapo ndio anaweza kuvuruta vizuri.
Vuta vizuri. Aha. Na kama alivyosema, sio wote ambao wanabahatika kuwa na maziwa ama kuweza kunyonyesha. Kama ukirudi kazini kunakuwa na zile changamoto. Iwapo mama hana maziwa kutosha, inakuwa vipi sasa? Unapendekeza nini? Aanze na maziwa kama ni ile ya mkebe, ama tu kama ni maziwa ya ng'ombe, utafute mtu ambaye anauza ng'ombe, ama utafute ile ya, kama ya maduka ya pakiti.
Naam Jane, nitazungumzia kuhusu sababu ambazo zinaweza fanya mama akose maziwa chache, kisha mwenzangu atazungumzia kuhusu vile vya alternatives ambavyo mama anaweza tumia. Ni sababu zipi zitasababisha mama kupoteza maziwa? Mwanzo mwenzetu rafiki yetu ametueleza kwamba alipoteza maziwa wakati alirudi kazini.
Kazini.
Kwa nini? Kulikuwa na mambo mengi ambayo ulikuwa unashughulikia kule kazini. Ukiwa kazini unafikiria nyumbani, ukiwa nyumbani unafikiria kazini. Kwa hivyo ile stress pale katikati inaweza kuwa imechangia katika kupoteza maziwa. Pili, ulikuwa na shida ya cracked nipples. Cracked nipples inamaanisha kuna kidonda ama kidonda kwa umbali pale kwa nipple. Kwa hivyo hiyo inachangia uchungu. Uchungu itakupeleka wapi? Itakurudisha kwa stress.
Itakurudisha.
Hivyo basi unaweza kuwa na hali ambayo huna maziwa ya kutosha. Pengine mtoto akiwa na shida. Mtoto akiwa na shida fulani, tuseme kitovu hakiponi jinsi vile ulielekezwa, inakupa stress Wewe kama mama. So haya mambo yote yanarudi kwa stress.
Kwa stress.
Hivi vitu vyote ambavyo vina surround kukosa maziwa vinarudi kwa stress.
Stress.
And kwa bahati mbaya pengine mama anaweza jifungua na hawe katika ile hali ambayo hawezi kunyonyesha, pengine kiafya, akawa amepoteza damu sana, amekimbizwa mahali kwa huduma nyingine ambayo ina disconnect mama na mtoto.
Na mtoto.
Hapo pia mama anaweza poteza maziwa. Jambo ambalo tulizungumzia wakati mwingine, Jane, kuhusu mama akijifungua mtoto anapelekwa kwingine. Kuchelewa kuconnect mtoto na mama pia inachangia katika mama kupunguza maziwa.
Pia inaweza sababisha hiyo maziwa.
Yaani kuchelewa kuanzisha mtoto kunyonya pia huwa kunachangia katika kupunguza maziwa. So mwenzangu anaweza hizo tu ni baadhi ya sababu ambazo zinachangia upungufu wa maziwa.
Zungumzia kuhusu ya mambo ambayo
Ya, ndio kwa maana serikali imependekeza sana rooming in. Unapojifungua unaletewa mtoto, unalala naye, hakai sana kwa nasari. Kwa sababu kitambo ilikuwa inachangia kuweka mtoto nasari sana, mama anachelewa kuanza kumnyonyesha, na hivyo basi maziwa pia inakawia.
Kumnyonyesha. Yapungua. Aha.
Ya, kwa sababu mtoto lazima akuwe karibu na mama ndio aweze ku stimulate maziwa ianze kutokezea.
Lakini kama tu hakuna maziwa itakuwa vipi sasa? Amefikisha miezi 4, maziwa yamepungua.
Kama
Ni sawa nimpatie maziwa ya pakiti ama nimpatie mkebe ama nitaamua vipi?
lazima tuzingatie kwa the recommended is 6 months. Ukiweza kujaribu 6 months, hiyo ndio recommended, ni vizuri sana. But kwa ajili ya changamoto ndogo ndogo, substitute ya kwanza ni maziwa ya mama mwingine, human breast milk ambayo inapatikana kule Pumwani. Hiyo ndio substitute ya kwanza tunaweza pendekeza.
Maziwa hiyo iko salama?
Iko salama kabisa, inafanyiwa utafiti, iko safe. There is no, hakuna venye serikali itaanzisha kitu yenye haiwezi jimudu. So hiyo ni first substitute yenye tunasema. Second substitute inaweza kuwa maziwa ya mkebe formula, lakini lazima mama awe anaweza ku sustain, anaweza afford, ni safe for the environment. Lazima kuwe huyo mama ako na maji safi ya kutosha, eh? So ikuwe safe kwa mtoto. Pia kama inakubalika hapo kwa community. Bwana anakubali upatie mtoto wake maziwa, for example.
Ya mkebe. Ehe.
Watu wengine kwa nyumba, are they accepting hiyo maziwa ingine?
Na watajua jinsi ya kuitengeneza kama wewe hauko, kama wewe ni mama.
Eh? Maswali ingine kuuliza pia, eh?
Kabisa.
Kwa nini hanyonyeshi? Kwa nini anapea mtoto?
Aha. Ya tatu unaweza mpatia pakiti pia
Yes. So hiyo unaweza mpatia ya pakiti sana sana kama hutashindwa na hii formula. Kwa ujue formula pia at least imetengezwa, wanasema ifanane karibu na maziwa ya mama.
na maziwa.
So maziwa ya ng'ombe ni third option. Unaweza kuyachanganya na maji kidogo na sukari. For example, kama ni kikombe kimoja cha maziwa, unaongeza nusu maji, then unaongeza kijiko 2 ya sukari, then unachemsha pamoja.
Unachemsha pamoja.
Yes.
Ah. Na Cherono, nataka nije kwako sasa kwa kuhifadhi maziwa ile wakati mwe express. Ulikuwa unahifadhi vipi?
Unaiweka kwa freezer.
Kwa paketi, kwa chupa ama kwa nini?
Lakini kwa zile pakiti zao. Unaingia tu super unanunua pakiti zao special for that milk. So lakini hata hivyo si kuanza mapema kustore hiyo maziwa sababu nilikuwa nahofia inaweza haribika. So nilitime tu after like when I knew ninarudi kazi around 2 weeks tu ndo nikaanza kuzi express na kuhifadhi.
Lakini wanapendekeza uanze mapema ndio uweze kuhifadhi.
Yes, inategemea. Mama wengine wana maziwa mengi sana. Wanaweza hata wakati wowote yeye ako na maziwa mengi. So yakiwa mengi sana Express, unayaweka kwa freezer.
The best time maybe nikichangia, the best time, kuna wakati ambapo unanyonyesha mtoto titi moja na unakuta hili titi lingine linatoa maziwa.
Yes. Yeah.
That is, hiyo huwa inakuwa automatic.
Yeah.
Huo ni wakati ambapo wamama wengi huwa wanazuia. Mtoto kama ananyonya titi la mkono wa kushoto, unakuta automatically ama kuna vile huu mkono unajipata pale. So badala ya kuwaste yale maziwa, that is the time you can tap on that milk. Kwamba ukiwa unafinyilia inamaanisha unaambia ubongo mtoto ameshiba, acha kutoa maziwa. Unakumbuka ile cycle tulisema brain, breast and baby.
Baby.
Hivyo ndivyo vitu vitatu ambavyo tunahitaji kupata maziwa. So ili uweze kusimamisha kuendeleza wewe kutoa maziwa ya kutosha kwa mtoto na upate hata ya kustore, wakati mtoto ananyonya unaweza endelea kustore hii ingine ambayo inatoka.
Unaweza kuipump. Na wakati inapofika kwa kustore unaandika jina,
Jina ya mtoto,
Unaandika tarehe yenye umetoa, then expiry.
Na pia wakati ambapo umetoa kama ni saa 2 asubuhi,
Which, yes.
Yes.
Unaiweka kwenye freezer, kwenye fridge.
Yes.
Wakati wa kutumia unaanza na ile ya kitambo.
Unaanza na ile ya kitambo.
Ile ya kwanza.
Na ni rahisi sana ukishatoa kwa freezer, ukiweka ikue warm, usiregeshe tena. Unamaliza na hiyo, ile tabaki unamwaga.
Unamwaga. Na hapo kwa kuiwarm, nitatumia microwave ama nitumie nini?
Yeah. Unaiweka tu kwa container.
Susan, ulitumia microwave?
No. Hiyo niligoogle.
Hiyo uligoogle ikakwambia,
Kwanza
Ah, si microwave.
maziwa ya mama inayeyuka haraka sana. So ukiiweka tu hiyo container kwa maji moto inayeyuka haraka sana.
Maji moto.
Hivyo basi hupaswi kuchemsha mara mbili.
No.
Aha. Susan, nataka unielezee wakati ambapo umenyonyesha. Unajua kuna mambo mengi, mara sijui mtoto atatoa hewa, mara sijui mshike vipi. Ilikuwa vipi kwako?
Ilikuwa challenging kwa sababu alishikwa na colic kwa sababu ya hiyo kuingiza hewa. Na mtoto akishikwa na colic it's a bad time. Ni changamoto sana. Hamlali, mtoto analia, nini nini. Nashukuru Mungu ilikuwa tu 2 weeks, kwa hivyo hakuendelea sana. Lakini kitu ingine naweza changia kwa breastfeeding ni saa zingine ukiwa first time mother, kuko na hiyo tatizo ya kubreastfeed inakufanya unakuwa na stress sana. Na postpartum ni real, it's a real thing. So sometimes inataka pia una step back, unasema okay, nataka huyu mtoto akule na nataka pia mimi nikuwe na akili mzuri na ya kulea huyu mtoto.
Amani.
Kwa hivyo sasa ilikuwa sometimes unapata na changamoto mpaka inakuwa sasa unaanza kusikia kama huyu mtoto ni mzigo. Unaona? Kwa hivyo sasa ikifika hiyo wakati una step back, unasema a a, lazima nikuwe najua kutake care of mtoto vizuri. Kwa hivyo kama mimi kwa hiyo changamoto nikasema mtoto ameshiba, aha, mimi niko sawa, aha. Na tukaanza kufurahia sisi wawili. Tukaanza kuongea vizuri, tukaanza kucheka, nikaanza kufurahia kukuwa mama pia. Kwa sababu nilivyosema masomo ni mengi, kuna watu huku huku wote wanasema vitu, lakini ukitoka hospitali ni wewe na huyo mtoto.
Yeah.
Ni wewe mtoto. Aha, Judy, kuna jambo unataka kuongezea?
Nitakubaliana na Susan. Si rahisi kweli, sababu mtoto akilia usiku wote unaweza hata kuwa wazimu. Nakumbuka kuna time ingine nilikuwa namwachanisha tu hapo kwa kitanda alie tu, sababu nifanye nini? Lakini nilibahatika sababu babake alikuwa karibu sana, ikawa namsaidia. Nilale kidogo, namchukua mtoto.
Na hiyo pia inakufanya inaathiri wewe kunyonyesha mtoto.
At least una relax.
Na Julie, nilikuwa nataka kuzungumzia hapo Julie, kutoa hewa, umuhimu wake ni gani? Na nilizungumzia colic. Kwanza kabla hujajibu, colic ni nini kwa ule ambaye anatutazama sasa?
Ni ile discomfort ya matumbo ya mtoto wakati ambapo anakunywa
Hewa.
yes, anavuta hewa kwa njia ya matiti. Na ndio muhimu wakati tuna discharge ama wakati tunatembea na wewe katika ile safari ya ujauzito, huwa tunaeleza couples ama wamama wajawazito waweze wajue njia mwafaka ya kuweza kunyonyesha mtoto so that hakuna nafasi yoyote ya mtoto kuweza kuingiza hewa ianze kumsumbua tumbo.
Hewa.
Ni kama hata wewe Jane, wakati unakula na maybe kuna hiyo discomfort, unasikia matumbo yanalia, njia ile tu mtoto anaweza kucommunicate ama kukuongelesha kama mama ni kulia.
Kama gas sasa hivi. Ni kulia.
Yes. So wakati kuna ile discomfort ndio unakuta mtoto analia.
Yes. So ni vizuri mtoto akishanyonya umuweke hapo na uweze kumsoothe kidogo ndio aweze kutoa hewa.
Hewa,
Kwa sababu asipotoa hiyo hewa mara nyingi inamsumbua, anakuwa uncomfortable. Then sometimes akija kutoa pengine imetoka na maziwa, pua, okay.
Na pua,
Then also anakuwa pia hawezi kula vizuri tena. Yes, kwa
Kule kumweka pale ni kuweka pressure kidogo kwa tumbo.
Yes. Yes.
Unamuweka pale juu ya mabega na kuweka pressure kidogo katikati ya mabega yake.
Yes.
Na kwa in so doing unakuwa umeapply pressure kidogo kwa tumbo lake na hivyo anaweza kutoa hewa rahisi.
Anaweza kutoa hewa. Na kama mtoto anapokuwa na colic ni sawa ni kufanya ile kumkanda ama kummassage, na hata kukanda mtoto anapozaliwa?
Kukanda mtoto, kukanda ni kufanya nini? Kuweza kutuliza misuli, sivyo?
Massage. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wakati unamuosha ni muhimu una massage misuli gently, gently.
Si uvu.
Na sio unavuta, ni kama unavuta
Pole pole tu.
Unakanda mtoto kwa gently misuli yote pole pole. Yes.
Na nataka sasa tuzungumzie chanjo, lakini kabla hujakwenda kwa chanjo, kuna hili ambalo tutakurudisha tu nyuma kidogo kuhusu rangi ya, nitasema pupu ya mtoto.
Rangi ya choo ya mtoto. Mtoto akiwa kwenye tumbo la mama huwa anakunywa yale maji, huwa anaenda choo pia. Na kwa hivyo siku za kwanza, siku ya kwanza wakati anazaliwa mpaka hadi at most siku ya tatu, rangi yake huwa nyeusi. Mara nyingi mtoto akizaliwa rangi ya choo yake huwa nyeusi, exactly kama hii iko hapa. Kisha wakati anaendelea kunyonya, rangi ya choo yake huwa inageuka na kukua greenish, inaenda ikikua safi. Comparing, ukilinganisha hii rangi na hii, hii iko afadhali. The more anaendelea kunyonya, rangi ya choo yake inageuka inakuwa yellow. Kwa hivyo siri ni kwamba the more unaendelea kunyonyesha mtoto, the more choo chake kina clear kwa haraka.
Yes.
Ukichelewa ama ukichukua muda kumnyonyesha mtoto wako, pia inachukua muda ku clear choo chake.
Kuclear. Maana mimi nakumbuka mara kwanza nilipoona hiyo rangi nyeusi, sema wow, wow, nikampigia mamangu simu nikamwambia nafikiri mtoto kuna shida kwa tumbo.
Hii kuisha wewe.